Utajiri ni zaidi ya kuwa na pesa nyingi. Unaweza kuwa na pesa nyingi sana na bado ukawa maskini kwa sababu ya kukupungukiwa aina nyingine muhimu za utajiri kwenye maisha. Ili uweze kuwa na mafanikio na mwenye furaha, lazima uwe na aina nyingine muhimu za utajiri zaidi tu ya kuwa na pesa. Kuna watu wana pesa nyingi sana lakini hawafurahii maisha, hawana amani kwa sababu ya kupungukiwa na aina nyingine muhimu za utajiri. Katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu ya Victor Mwambene, ninaenda kukufundisha aina nyingine nne muhimu za utajiri ukiacha utajiri wa kuwa na pesa nyingi, kwa sababu kuna watu wanakuwa na pesa nyingi lakini hawana amani kwenye maisha yao. Na lengo kwenye maisha yako lisiwe tu ni kutafuta pesa nyingi na kuwa na pesa nyingi, kwa sababu kuwa na pesa peke yake hakuwezi kukusaidia kuipata furaha pamoja na kufurahia mafanikio ulionayo. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Mimi ni mwelimishaji wa fedha niliyeidhinishwa na Benki Kuu, yani Certified Financial Educator, na ni mwandishi wa vitabu vya fedha, biashara na uwekezaji. Karibu sana bwana. Kama nilivyokuambia bwana, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha aina nyingine nne muhimu za utajiri ukiachia utajiri wa kuwa na pesa nyingi. Kama nilivyokuambia, unaweza ukawa na pesa nyingi na bado ukawa maskini, kwa sababu utajiri ni zaidi ya kuwa na pesa. Kuna watu wana pesa nyingi sana lakini hawana amani, hawana furaha kwenye maisha yao kwa sababu ya kupungukiwa aina nyingine muhimu za utajiri. Kwa hiyo kuna aina muhimu tano za utajiri kwenye maisha yako, na unapaswa kuweka malengo ya kupata aina zote tano za utajiri kwenye maisha yako, kwa sababu inawezekana. Aina ya kwanza ya utajiri muhimu kwenye maisha unaohitaji ili uweze kufanikiwa na kuwa na furaha na amani ni utajiri wa afya au physical wealth. Kwenye maisha lazima ujifunze kupambana kuwa na afya njema. Usipopambania unachokitaka, usichokitaka kitachukua nafasi. Usipopambania afya njema, magonjwa yatachukua nafasi. Usipopambania uzima, mauti yatachukua nafasi. Kuna watu ambao wameshindwa kutimiza ndoto zao sio kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu ya kukosa afya njema. Na ukumbuke kwenye maisha, magonjwa mengi ambayo watu wanayo ni tunajitakia kutokana na mtindo wetu wa maisha. Kwa hiyo kama unataka kuwa na afya njema na kufanikiwa kifedha pia na kufurahia mafanikio yako, hakikisha unapotafuta pesa usisahau kutafuta afya njema. Hii itakusaidia sana. Na ili uweze kuwa na afya njema, lazima ujifunze kuwa makini na vyakula unavyokula. Chakula chochote ambacho ukikiona mate yanakutoka, basi ujue hicho ni chakula hatari kwa afya yako. Lazima uelewe kwamba mwili unajengwa na kuharibiwa kwa vyakula tunavyokula. Na kwa maana hiyo pia lazima uelewe kwamba usipotumia chakula kama dawa leo, utakuja kutumia dawa kama chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na afya yako. Hakuna maana ya kupambana siku zote kwenye maisha yako unatafuta pesa kwa tabu, alafu siku tu umezipata unaanza tena kuzitumia hizo pesa kutafuta afya. Kuna vitu kwenye maisha tunaweza kuwa tunavifanya vinahatarisha afya yetu kwa namna moja au nyingine. Kumbuka, ni muhimu sana kuwa na pesa nyingi kwenye maisha, lakini pesa nyingi kwenye maisha wanaozifurahia ni wale wenye afya njema. Kwa unapopambana kutafuta pesa, usisahau kutafuta afya njema, kwa sababu vitu vinakwenda sambamba. Hakuna namna unaweza kufurahia utajiri wako na ukaona maana ya utajiri wako ikiwa hauna utajiri wa fedha, utajiri wa afya au physical wealth, ambao ndo aina ya kwanza utajiri muhimu kwenye maisha ukiachia utajiri wa fedha. Moja kwa moja twende kwenye aina ya pili ya utajiri muhimu. Aina ya pili ya utajiri muhimu kwenye maisha ni utajiri wa watu au social wealth. Kwenye maisha watu ni muhimu sana. Na nimejifunza kwenye maisha kuwa kitu chochote kizuri unachokitafuta, tunachokitafuta kipo mikononi mwa watu. Kama unataka baraka kwenye maisha yako, ishi na watu vizuri, saidia watu. Kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, jifunze kuishi na wafanyakazi wako vizuri ili wakupe matokeo. Jifunze kuishi na wateja wako vizuri ili waendelee kununua kwako. Lakini ukijifunza pia kuishi na watu vizuri, utapata wawekezaji kwenye biashara yako, utapata wawekezaji kwenye kampuni yako. Kwa mafanikio yetu yapo kwa watu. Maisha sio magumu, maisha ni magumu kwako kama hauna watu. Na kitu chochote kizuri unachokitafuta kipo mikononi mwa watu. Unaishije na watu kwenye maisha? Kitu chochote ambacho pesa inaweza ikafanya, mahusiano mazuri na watu yanaweza ikafanya zaidi. Anything money can do, relationship can do much more. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, weka jitihada za makusudi za kuishi na watu vizuri. Weka jitihada za makusudi za kuwafanya watu wakupende kwenye maisha yako. Na nimejifunza kuwa kwenye maisha, watu wanaofanikiwa zaidi kwenye maisha sio wale wenye akili kuliko watu wengine, sio wale wenye vipaji kuliko watu wengine, bali ni watu wanaojua vyema kuishi na watu vizuri. Je, unajua vyema kuishi na wafanyakazi wako vizuri? Je, unajua vyema kuishi na wateja wako vizuri? Kama haujui, weka jitihada za makusudi Kuhakikisha kwamba una people skills ambazo zitakusaidia kuhusiana vyema na watu. Hii ni muhimu kwa sababu wafanyakazi ni watu, wateja ni watu, wawekezaji ni watu. Aina ya tatu ya utajiri muhimu kwenye maisha ni utajiri wa muda au time wealth, uhuru wa muda. Vijana wengi, unapokuwa kijana unakuwa na muda mwingi na unakuwa na afya njema, lakini kwa kadri muda unavyozidi kwenda unazidi kupoteza muda, lakini pia unazidi kupoteza afya. Kwa hiyo make sure unautumia ujana wako vizuri ili uweze kuwa na mafanikio na uzee wenye faida. Make sure unautumia ujana wako vizuri ili uweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo ukiacha utajiri wa pesa, utajiri wa muda ni utajiri muhimu sana. Kumbuka muda na pesa ni kitu kimoja. Unapopoteza muda kwenye maisha yako unapoteza pesa. Kuna watu walitakiwa wafanikiwe wakiwa na miaka 25, wakiwa na miaka 30, lakini wamejikuta mpaka wana miaka 70 hawajafanikiwa kwa sababu walicheza na muda. Kuna watu mafanikio waliotakiwa yapate ndani ya mwaka wametumia miaka 10 kuyapata kwa sababu ya kupoteza muda kufanya mambo ambayo sio ya msingi, kwa sababu ya kupoteza muda kuishi maisha, kufuatilia maisha binafsi ya watu na umbea badala ya kufanya mambo ya kuongezea thamani. Kuna watu wanatumia sehemu kubwa ya muda wao katika burudani na kujifurahisha na sio katika kujiongezea thamani. Kwenye YouTube channel yangu hapa kuna video nimeeleza jinsi gani unaweza ukatumia muda wako vizuri kama njia ya kuharakisha mafanikio yako. Kwa hiyo muda ni muhimu sana mpendwa. Hauwezi ukafanikiwa kwa viwango vya juu ikiwa unatumia muda wako vibaya. Kumbuka matajiri na maskini wote wana masaa 24, lakini hawapati matokeo sawa kwa sababu wanatofautiana katika namna wanavyotumia muda wao. Je, sehemu kubwa muda wako wa ziada huwa unaenda kwenye nini? Ukiachia muda wa kazi au muda wako wa biashara, ule muda wa ziada huwa unautumia kufanya nini? Tumia sehemu kubwa muda wako wa ziada kujiongezea thamani kwa kujifunza mambo mapya, kwa kutafuta maarifa, aidha ni kwa kusoma vitabu au kufuatilia makala maalum mitandaoni. Itakusaidia sana kwa sababu you must learn more to earn more. Lazima ujifunze zaidi ili uweze kupata pesa zaidi, kwa sababu kiwango cha pesa unachokitengeneza sasa kinategemeana sana na namna unavyotumia muda wako na maarifa ulionayo. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama kijana tayari una utajiri mkubwa wa muda. Je, unautumiaje muda wako wa leo ili uweze kupata mafanikio kwa haraka zaidi? Lakini kumbuka itafika wakati kama kijana hauna muda, hauna afya. Kwa hiyo tumia muda wako leo vizuri ili uweze kupata mafanikio makubwa. Na vijana wengi pia tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tumeuza sehemu kubwa ya muda wetu kwa mwajiri siku zote za maisha yetu. Uhuru wa muda ni muhimu sana linapokuja swala la mafanikio. Hata kama utauuza muda wako kwa mwajiri, lakini hakikisha pia kuna muda unakuwepo kwa ajili yako mwenyewe. Ukishatoka kwa mwajiri, make sure unakuwa na vyanzo vingine vya mapato ambavyo vitakutengenezea pesa nyingi zaidi kwenye maisha yako. Hiyo ilikuwa ni aina yetu ya tatu ya utajiri muhimu kwenye maisha, na moja kwa moja tuende kwenye aina ya nne ya utajiri muhimu ambao ni utajiri wa kiroho au spiritual wealth. Kwenye maisha lazima uelewe kwamba mafanikio kwenye maisha yanategemeana na nguvu ulizonazo kwenye maisha, na kuna aina nyingi za nguvu unazozihitaji ili kuweza kufanikiwa kwa viwango vya juu. Ukiachia nguvu ya kuwa na pesa, ukiachia nguvu ya watu ulionao, lakini pia unahitaji nguvu ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya mambo ambayo pesa zako haziwezi kukusaidia. Kuna watu wanaumwa magonjwa ambayo madaktari wameshindwa kuyaona. Yaani mtu anaumwa kweli, lakini madaktari wameshindwa kuyaona. Kuna watu ambao kinachowasumbua wao na kuwakwamisha kufanikiwa si kingine chochote zaidi ya vita za rohoni. Unaweza ukapuuzia mambo ya kiroho, lakini viumbe vya kiroho haviwezi kukupuuzia. Nimejifunza kwamba jambo kubwa, binadamu ni kiumbe ambaye anaishi katika ulimwengu wa aina mbili kwa wakati mmoja, ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Ili aweze kufanikiwa binadamu na kuwa na amani, lazima ajifunze kuishi na kutawala katika aina zote mbili za ulimwengu. Kuna watu wengi sana, vijana wengi sana hawazingatii mambo ya rohoni, hawazingatii mambo ya ibada. Hawatoi sadaka, hawaendi ibada, hawasomi neno la Mungu. Watu kama hao inakuwa ngumu sana kufanikiwa. Kuna aina ya level ya mafanikio huwezi ukayapata mpaka uwe imara kiroho. Kwa make sure unasoma neno la Mungu kwa kadri ya maandiko matakatifu yanavyoelekeza. Hakikisha pia unatoa sadaka ili kuweka ulinzi pia hata kwenye kipato chako. Kuna watu wanatunza pesa, lakini kila pesa ikifika kiwango fulani matatizo yanaingia hapo, kwa sababu wana vita fulani za kiroho. Ni kama wamepigiwa mstari kwamba kuna kiwango cha pesa hawatakiwi kuzidi. Yaani kama kuna mstari kwenye ulimwengu wa roho kwamba unamzuia kupata aina fulani ya utajiri. Yaani kuna watu ni kama wamepigiwa mstari kwenye ulimwengu wa kiroho wasizidi kiwango fulani cha pesa, labda kiwango milioni 10, labda milioni 100. Watu hawa mara nyingi wakipata kiwango ambacho ni zaidi ya kile walichokizoea wanapata matatizo au kinatumika, akili inakuja kuwajia pesa ikiwa imebaki ndogo tayari. Kwa kuna mambo ambayo yanatatuliwa Kwa solution za ulimwengu wa kimwili, lakini kuna mambo ambayo yanahitaji nguvu na msaada wa kiroho ili yaweze kuleta suluhisho. Kumbuka kuna watu wanaishi lakini kiroho wamekufa. Kuna aina tatu ya vifo. Kifo cha kwanza ni physical death, ni kifo cha kawaida cha kibiolojia, mtu anakufa tunaenda kuzika. Lakini kifo cha pili ni potential death, ambapo mtu anaishi lakini hajui amekuja kufanya nini duniani, anaishi maisha ya kubahatisha bahatisha, hajui kusudi la maisha yake. Hiyo ni potential death, ambapo ni kifo ambacho mtu hajui kipaji chake, hajui uwezo wake. Lakini aina ya tatu ya kifo ni spiritual death. Mtu anakufa lakini hana uhusiano mzuri na Mungu wake na muumba wake, hajui mambo ya kiroho na azingatii mambo ya kiroho, ashiriki ibada na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo make sure unazingatia sana mambo ya rohoni ili uweze kufanikiwa. Kama nilivyokuambia, kuna aina ya kiwango cha mafanikio huwezi ukayapata mpaka uwe imara kiroho. Watu wote waliofanikiwa duniani kwa viwango vya juu, na hapa Tanzania waliofanikiwa kwa viwango vya juu, wanazingatia mambo ya rohoni na kushiriki ibada na kutoa sadaka. Wanatofautiana tu, wengine wanatoa ibada, wanashiriki ibada takatifu, wanatoa sadaka takatifu, wengine wanashiriki ibada za kishetani na za nguvu za giza. Kwa hiyo mwisho wa siku ni muhimu sana ukaanza kujiandaa kuwa na nguvu za kimungu. Hii itakusaidia sana kufanikiwa, kwa sababu utajiri wa kiroho nao ni utajiri muhimu sana. Kuna vitu pesa haiwezi kukufanyia, pesa haiwezi kukusaidia, na kuna matatizo yametokana na mambo ya kiroho ambayo pesa na vitu vya kidunia haviwezi kufanya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni muhimu sana. Na aina ya tano na ya mwisho ya utajiri muhimu kwenye maisha ni utajiri wa fedha au financial wealth, ambapo hapa mtu anakuwa amefikia level ya mafanikio ya kifedha ambayo yanamwezesha kuishi anavyotaka, kula anachotaka, kuishi sehemu anayotaka na kufanya mambo mengi zaidi katika dunia. Sasa sitazungumzia zaidi utajiri huu wa kifedha kwa sababu ndio utajiri ambao siku zote nimekuwa nikiufundisha katika YouTube channel yetu hii. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Tafadhali usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Na mimi ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kama unahitaji kuweza kukua zaidi kiuchumi, unahitaji kuvisoma. Kitabu changu cha kwanza ni hiki, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kama una changamoto ya nidhamu ya fedha, nidhamu ya kutunza fedha, nidhamu ya matumizi mazuri ya fedha zako, soma kitabu hiki. Kitakupa pia tabia zinazoleta mafanikio ya kifedha. Utajifunza pia masuala ya kupanga budget na jinsi ya kuishi kwa budget. Kitabu changu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kinaeleza mbinu za kuzingatia unapoanza biashara ili uweze kufanikiwa. Kinaeleza pia mbinu za kupata wateja wengi, mbinu za kuongeza mauzo katika biashara na mambo mengi pia, hata jinsi ya kuuza kupitia mitandao ya kijamii utajifunza humu. Mambo ya kupata mtaji kwenye biashara, kupata wazo bora la biashara litakalo kulipa utayapata kwenye kitabu hiki. Kitabu changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili upate mafanikio kwenye maisha yako. Humu utajifunza siri za mafanikio bila kujali unafanya nini na upo wapi. Utajifunza humu. Na kinaeleza zaidi kwamba mafanikio yanaanzia kichwani. Ukitaka kufanikiwa, jifunze kubadili fikra na mtazamo ulionao. Kila kitabu hapa utakipata kwa shilingi 20,000 tu. Popote ulipo nchini Tanzania na hata nje ya nchi unaweza ukapata vitabu hivi. Na bwana, kwa sasa tuna duka la vitabu kama unavyoona hapa, niko dukani kwetu bwana. Tuna duka la vitabu linaloitwa Akili Plus Bookshop. Hapa tunauza vitabu vizuri na original vya fedha, biashara na uwekezaji. Tunavyo vitabu vya Kiswahili ambavyo viko upande wa huku, lakini pia tunavyo vitabu vya Kiingereza ambavyo unaviona upande wa huku. Karibu sana dukani kwetu bwana. Kwa sasa duka letu liko Survey karibu na Mlimani City. Tunafungua kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Karibu sana, tutafurahi kukuhudumia. Nifuatie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Tafadhali usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapoweka somo jipya. Asante, hadi wakati mwingine.